Billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbat yada abi lahabin wa tab.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad.
Sadaqallahu al-azim. Farhia Omari.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad.
Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad.
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Takbir.
A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ala
Wa arsala alayhi wa arsala
Alam alayhim tayran ababil.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim. Takbir. Takbir.
Ar-Rahmanir Rahim.
Wat-tini waz-zaytun.
Wat-turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin.
Hasbuk. Takbir. Naifat Hamisi.
Minash syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din.
Fadhalika alladhi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun.
Hasbuk. Takbir. Takbir. Anzuruni ini.
Ar-Rahmanir Rahim.
Wadduha.
Wal-laili iza yaghsha.
Wal-laili
Wal-laili iza yaghsha.
Wal-laili idha saja.
Wal-laili iza saja. Wan-nahari
Ma wadda'aka rabbuka.
Ma rabbuka.
Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Li'ilafi Quraish.
Ilafihim rihlatash shita'i was-saif. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi
Takbir. Sabra Hasan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alam nashrah laka sadrak.
Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na anka wizrak fa inna ma'al usri yusra.
Takbir. Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inna a'tainaka al-kauthar.
Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
Takbir. Sifati baraka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabbih isma rabbikal a'la.
Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa.
Hasbuk. Takbir. Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wadduha.
Wal-laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Takbir. Nurdin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wat-tini waz-zaytun.
Wat-turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Hasbuk. Takbir. Humaira.
Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunna 'ainal yaqin. Thumma
Takbir.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Wat-tini waz-zaytun.
Wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin.
Hasbuk. Takbir. Anzalnahu fi lailatul qadr.
Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim. Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wat-tini waz-zaytun.
Wat-tini لقد
Laqad khalaqna al-insana
khalaqna al-insana fi taqwim
fi ahsani taqwim.
Fi ahsani taqwim.
Hasbuk. Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhaakumut takathur
Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla.
Thumma kalla sawfa ta'lamun.
Thumma kalla sawfa ta'lamun.
Hasbuk. Haja hawa Ibrahim. Haja
Ar-Rahmanir Rahim.
Washamsi wa duhaha.
Wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wa ma banaha.
Hasbuk. Sayyidina Muhammad. Sabbih isma rabbikal a'la.
Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa.
Ikram Abdullah. Wadduha.
Wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Hasbuk. Abdul Qadir Shafi.
Anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na anka wizrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Hasbuk. Shalom shalom. Imran Hasan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhaakumut takathur
Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin.
Hasbuk. Takbir. Sharif Maulidi.
Rajim.
Idha zulzilatil ardu zilzalaha
Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha.
Hasbuk. Takbir.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wadduha.
Wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Walal akhiratu
Walal akhiratu khairun laka minal ula.
Halima Ramadhani.
Minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Washamsi wa duhaha.
Wal qamari idha talaha. Wan nahari idha jallaha. Wal laili idha yaghshaha. Was samai wama banaha.
Humaira Musa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wat-tini waz-zaytun.
Wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin.
Takbir. Saidi Swali.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alam nashrah laka sadrak.
Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra.
Hasbuk. Khalqi Abjadi. Saidani kundi la juzu 7, wa kwanza wapo ni Aisha Uthman, ajiandae Arqam Abdallah, kisha Nasri Nasibu, Ihsan Ali, atamalizia Juhaifa Tahi. Aisha Uthman.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Faman adlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi idh jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin.
Walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Liyukaffira Allahu 'anhum aswa'a alladhi 'amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz 'alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب لا إله إلا هو إليه المصير.
ما يجادل في
ما يجادل في آيات الذين كفروا.
tena
ما يجادل
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا.
ما يجادل في آيات إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك
وما تأخر
وما تأخر من ذنبك
وما تأخر ويتم نعمته عليك
وما تذكر ويتم نعمته عليك وكان الله
ويهديك صراطا مستقيما.
ويهديك صراطا مستقيما.
حسبك. نسر نصيبه.
Mashaallah, mashaallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعلمون.
حسبك. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
إحسن عليه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة Mal qari'a.
وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه.
الرحيم.
ولا تمنن تستكثر.
ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ عسير.
فذلك
فذلك يومئذ عسير.
يومئذ يوم عسير.
فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إن الله كان غفورا رحيما.
Tena.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إن الله كان غفورا رحيما.
إنه كان غفورا رحيما.
إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Raihana Almadan. Tunaingia kundi la juzuu 20. Asia Saleh ajiandae Anas Hassan. Asia Saleh. Anas Hassan, sogea mbele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
إن الذين كفروا لا
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Quran huwa ahlullah.
Hawa ni watu wachache, watu wa Qur'ani ndio watu wa Allah. Tunakusudia kuandaa watoto hawa wawe ahlul Qur'an, waipende Qur'ani, waithamini Qur'ani, michezo yao iwe Qur'ani, nyimbo. Ikiwa hatukushirikiana nanyi wazazi bega kwa bega, kwa maana ya kuwasimamia watoto hawa ili Qur'ani waweze kuipenda, na hapa tunatakiwa kuungana nguvu. Lakini tuwapongeze wazazi pamoja na wanafunzi wenyewe kwa utulivu na uvumilivu kwa siku ya leo. Tulisema asubuhi, tulisema leo Albayani tuna jambo letu, na jambo letu ni Qur'ani. Hii ni shule ya Qur'ani, na tunathibitisha kwamba tunasema, tunafanya, hatusemi kwa sababu wenye kusema walisema albadiu la yusal, kitu kikifanywa basi hakiulizulizwi. Sisi malengo yetu kama tulivyosema, tunafanya mashindano kila tukielekea kufunga. Tukifanya tathmini ya mitihani ya sekula, mitihani ya dini, basi tunafanya pia tathmini ya Qur'ani ya watoto kwa miezi ile walioiendea. Walillahi alhamdu, mmesikia vijana wakisoma Qur'ani kuanzia robo juzuu mpaka juzuu 25. Lakini nawapa angalizo walimu wa Qur'ani, wallahi niwapongeze, juhudi kubwa mnafanya, kubwa kabisa. Lakini tuna wanafunzi wa juzu 25 na 20, wale wanafunzi na darasa la 7, na kwa hiyo wanatuaga inshallah mwaka huu. Tuna kila sababu ya kuwatengeneza vijana wengine waweze kufanya replacement ile ya kuwa na juzu 25 na 20 nyingine, kwa sababu zile juzu 20 na 25 wanamaliza. Tunazo juzu 15 kurudi chini, lakini kwa umuhimu wa Qur'ani tunatamani tuwe na mwanafunzi au wanafunzi wanaomaliza juzuu 30. Kwa hiyo haya ndio malengo yetu ya juu, kila mwaka tuweze kuwaandaa watoto hawa. Na hawa ambao mmewaona wamesoma kuanzia robo juzuu, juzuu 1, 2, 3, 5, ni wanafunzi ambao tunawatarajia wafike mbali, wafike juu. Na tuseme jambo moja wazazi, wanafunzi hawa ambao tukiwasimamia sawa sawa kuhifadhi Qur'ani, tunaamini ndio wanafunzi watapata A. Kwa namna hiyo hapo nilikuwa nafuatilia matokeo ya darasa la 7 tulipoanza Januari, Machi, tunakwenda mpaka sasa.
Subiri baadaye nitakucheck baadaye. Nitakucheck baadaye.
Hawa wanafunzi mliona walisoma mwisho, hawa wanafunzi mwanzo walikuwa wanapata C B, lakini kwa sababu ya Qur'ani waliohifadhi sasa hivi kila wakifanya mtihani A. Kwa nini A? Kwa sababu Allah hawezi kuleta muujiza kwa mtume wake ikawa ni obstacle ya mtoto kuweza kuiendea masomo. Maana lazima itakuwa inamsahilishia aweze kwenda wepesi. Na mwanzo, kwa sababu concentration ya watoto hawa ilikuwa ni Qur'ani zaidi, kwenye masomo ya sekula hawasomi sana, ilikuwa unaona kama vile wanapata C B, lakini concentration sasa hivi ilivyorudi kwenye Qur'an, I mean kwenye sekula, A unazipata masomo yote A. Kwa nini? Kwa sababu ya Qur'ani. Qur'ani tayari imemfungua mtoto, anaweza akafanya vizuri. Kwa mtoto hataki hifadhi juzu 3, hawezi kushindwa tebo. Ahifadhi juzu 4, basi vitu vya msingi vya upande wa pili atavijua. Kwa hiyo nawahamasisha wazazi tuweze kusimamia Qur'ani kwa sawa sawa. Wawapo majumbani watoto wasome Qur'ani, wawepo hapo waweze kusoma Qur'ani. Kwa hiyo mwisho, wakati tunaendelea, amekuja mwenyekiti wetu wa kamati ya wazazi, tutawapa fursa mwishoni, lakini tuna jambo dogo tutalifanya kwa sababu ya muda, tutalifanya kwa dakika kama 10. Niwaombe wazazi tuvumiliane kidogo. Vijana wetu wa darasa la 7 na la 4, Allah akipenda, wanafanya mtihani wa taifa darasa la 4 na la 7 mwaka huu, na ndio watakuwa wawakilishi wetu pekee wa Albayani. Tunao wanafunzi 34 darasa la 7, lakini tuna wanafunzi 53 darasa la 4. Hawa wanafunzi tunahitajika kuombea dua kwa juhudi mbalimbali tunazozifanya. Tulisema kwa mkusanyiko huu leo, basi tutafanya dua japo kwa uchache. Kwa uchache, sisi kwa kikao cha Jumapili tutamaliza. Kwa leo tutaomba, tutasoma Ayatul Kursi moja kwa sauti moja wanafunzi. Tutasoma Alam Nashraha, tutaanza na Astaghfirullah, alafu tutasoma sura hizo na mwenyekiti atatumalizia kwa dua, alafu majaji watakuwa tayari watutajie matokeo ya watoto wetu na hatimaye tuweze kutoa zawadi Kwa wale watoto ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo tutaanza wanafunzi, naomba tusikilizane. Nikisema kuna sura tunaisoma, tunasoma kwa sauti moja sote. Tunamaliza dua. Na malengo ya juu, kila mmoja nyie wekeni nia ya kuwaombea wenzenu waweze kufanya vizuri, tupate ufaulu wa juu. Kama ambavyo tumeiona Qur'ani leo hapa imekuwa juu, basi na masomo yale yawe juu. Kwa tunamwachia Allah, tunafanya juhudi tunafanya juhudi ile walladhina jahadu fina lanahdiyana subulana, lakini mwisho wa siku tunamwachia Allah, sababu yeye ndio anayeweza kutuongoza. Kwa hiyo tutaanza kusoma Ayatul Kursi, Alam Nashraha, tutaanza Astaghfirullah 11, tukimaliza tutaendelea hizo sura. Al-Fatiha. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Inna Allaha wa Yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Allahumma salli ala Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء ما لا ما يكشف ما غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء ما لا ما يكشف ما غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء ما لا ما يكشف ما غيرك. اللهم لا تهلكنا من السفهاء وما فعل المبطلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Shukrani sana mwenyekiti. Sasa tumemaliza jambo hili muhimu na tumelifanya leo kwa sababu siku ya Jumapili wanafunzi hawatakuwepo hapa hata tukifanya kikao na wazazi. Kwa hivyo tupeleke maiki hii moja kwa moja kwa sababu ya muda kwa majaji wetu, na niombe idara ya Qur'ani waje hapa waweze kutawalia jambo la ugawaji wa zawadi katika namna ya kuwasoma wale washindi. Lakini kabla hawajasoma, niwapongeze wanafunzi na niwaambie nyinyi wote mmesoma vizuri, lakini kama iwapo lazima kuwe na wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo kama leo wewe hujasoma jina lako kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea, ujitahidi sasa ili next time uweze kuwa wa kwanza, wa pili. Sawa sawa. Kwa wengi mmejitahidi. Salma. Bado kuna kitu bado? Twende tayari. Zawadi unajua zilipo tena. Zawadi. Nyumba zote tunaongea kwenye zawadi. Jamani, zawadi zetu ni mbalimbali hapa. Na leo hatuna zawadi ya pesa, tuna zawadi ya vitu. Tumebaini vitu vinadumu na vinawekwa. Kwa hiyo labda kwa kuzitaja, Sheikh Sabuni, naomba ututajie zawadi zetu za leo. Zitaje tu kwa ujumla. Unajua zitaje. Tutajua nani anapata nini, lakini tuna zawadi gani? Inaonekana tu, zitaje tu kwa ujumla, alafu baadaye kila mmoja atajua anapata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Hatuna muda wa kupoteza muda kwa sababu tuko nje ya muda. Vitu ambavyo tunavyo ni vingi tu. Tuna pasi, tuna jagi, tuna nani hita, tuna nani, tuna majagi haya hapa, tuna seti ya vikombe, tuna saa, tuna mashungi haya, tuna majuba, tuna kofia, tuna saa na vitabu majuzuu na mashafu. Kwa hiyo inshallah hizo ndio zawadi ambazo siku ya leo zitatolewa.
Na kiongozi wetu insha Allah. Mara hii bahati mbaya ile mifedha ile mijihela ile mara hii hamna insha Allah. Mashindano yanayofuata itakuwa mijihela mingi insha Allah, akipenda Allah insha Allah.
Wanafunzi wa robo juzuu walikuwa jumla 122, ila kwa leo hii tutachukua washindi wachache. Tutaanza mshindi wa kwanza mpaka mshindi namba 7. Mshindi wa 7 amepata asilimia 95.2. Jina lake ni Halida Fadhila. Halida Fadhila, fanya haraka, sogea mbele uje uchukue zawadi yako. Mshindi wa 7 robo juzuu,
Haito jina, rudia jina.
Halida Fadhila ni mshindi namba 7,
Halida Fadhila
amepata zawadi ya saa ya mkononi.
anapata zawadi yake ni saa,
Takbir, takbir. Mshindi namba 6
aweze kutunza muda wa kusoma Qur'ani.
amepata asilimia 95.5. Jina lake ni Aisha, ata zawadi ya saa ya mkononi. Takbir, takbir.
Allah Allah.
Mshindi wa 5 aliyepata asilimia 96.1, jina lake ni Isa Qasim.
Njoo. Mkono.
Isa Qasim amepata 96.1. Takbir. Namba 3 amepata asilimia 96.5, jina lake Nuthaina Saleh. Ni juzuu amma pamoja na saa ya mkononi pamoja na juba la kuvaa. Takbir, takbir.
Mashallah. Piga picha picha. Naam.
Kundi la nusu juzu kisha wanafunzi zaidi ya 80, lakini leo hii tunachukua wanafunzi 7 ambao waliongoza kundi. Mshindi namba 7 ni Rashiluna Abdul Latif aliyepata asilimia 96. Takbir, takbir.
Akbar, Allahu Akbar. Rashiruna Abdul Latif, zawadi yake
Zawadi yake
ni saa.
ni saa ya mkononi. Takbir.
Allah. Leta.
Namba 6 aliyepata asilimia 96.5, jina lake ni Humaira Suleiman, amepata asilimia 96, ni mshindi wa 6 wa nusu juzu.
Humaira Suleiman.
Takbir, takbir.
Humaira naye anapata saa ya mkononi apate kumudu muda wa kusoma Qur'ani.
Zawadi yake ni saa ya mkononi. Namba 5 aliyepata asilimia 96.8, jina lake ni Sifat Baraka. Sifat Baraka ni mshindi wa 5 aliyepata 96.8.
Sifa Baraka.
Takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni saa ya mkononi.
Naye pia anapata saa ya mkononi. Mashallah.
Namba 4 aliyepata asilimia 97, jina lake ni Ayman Riziki. Ayman Riziki ni mshindi wa 4 wa nusu juzu aliyepata asilimia 97.
Aiman Riziki.
Zawadi yake ni saa ya mkononi. Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi wa 3 aliyepata asilimia 97.3, jina lake ni Naifat Hamisi.
Naifat Hamisi.
Naifat Hamisi,
Kumbuka. Naifat Hamisi.
Naifat Hamisi Limbwende
Limbembe.
ni mshindi namba 3 aliyepata asilimia 97.3. Takbir, Zawadi yake anapata juzuu amma pamoja na rangi za kuchorea.
Inshallah. Juzuu amma na rangi
Namba 2 aliyepata asilimia 98, jina lake ni Halima Ramadhani. Halima Ramadhani ni mshindi namba 2 wa kundi la nusu juzu aliyepata asilimia 98. Zawadi yake ni rangi za kuchorea pamoja na saa ya mkononi.
mkononi.
Takbir!
Njoo.
Takbir!
Allahu akbar.
Bingwa wa kundi hili la juzu nusu, la nusu juzu aliyepata asilimia 98.5, jina lake ni Imran Hassan.
Imran Hassan.
Imran Hassan ndiye bingwa au ndiye kiongozi wa kundi hili la nusu juzu aliyepata asilimia 98.5.
Zawadi yake ni jagi na glasi zake pamoja na juzuu.
Zawadi yake ni jagi la maji, glasi za maji pamoja na juzuu amma. Takbir!
Allah.
Takbir! Juzuu moja, washindi ni 7, lakini hawa wawili wa mwisho wamefungana.
Endelea. Wataji wote.
Wanane, Mudathir Salum.
Mudathir Salum
Mudathir Salumu juzuu moja aliyepata asilimia 97.5.
Chaka. Mudathir Salum Chaka.
Zawadi yake ni saa ya mkononi.
Mashallah. Piga picha bwana. Hongera. Eh? Saidi, angalia kule kamera. Kengo kiko mkuu. Aha.
Namba 7 aliyepata pia asilimia 97.5, jina lake ni Kauthar Hemedi. Ni mshindi namba 7 aliyepata asilimia 97.5 wa kundi la juzuu moja. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Namba 6 aliyepata asilimia 97.8, jina lake ni Arqam Hamadi. Arqam Hamadi ni mshindi namba 6 aliyepata asilimia 97.8.
Kauthar Hemed. Inshallah. Hongera.
Takbir! Watano ni Suleiman Mbaruk amepata asilimia 98. Suleiman Mbaruk, fanya haraka uje uchukue zawadi yako hapa ya saa ya mkononi. Takbir! Mshindi namba 4 wa juzuu moja, jina lake ni Sumaia Juma, amepata asilimia 98.2.
Maya Juma.
Takbir! Takbir! Namba 3 ni Mariamu Shamsuddin aliyepata asilimia 98.5.
Maya Juma, mashallah.
Mshindi namba 3 juzuu moja, Mariam Shamsuddin aliyepata asilimia 98.5. Zawadi yake ni rangi za kuchorea pamoja na saa ya mkononi.
Saa ya mkono.
Takbir!
Angalia.
Namba 2 aliyepata asilimia 98.8, jina lake ni Imran Abubakar.
Imran Abubakar.
Imran Abubakar ni mshindi namba 2 wa kundi la juzuu moja aliyepata asilimia 98.8. Zawadi yake ni kompasi, saa ya mkononi pamoja na kofia.
Inshallah, njoo.
Takbir! Takbir!
Njoo, njoo.
Bingwa wa kundi hili la juzuu moja aliyepata asilimia 99, jina lake ni Abdul Aziz Suleiman. Abdul Aziz Suleiman ndiye bingwa au ndio kiongozi wa kundi hili la juzuu moja aliyepata asilimia 99.8. Zawadi yake ni rangi za kuchorea, saa ya mkononi, jagi la maji ya kunywa pamoja na glasi zake. Takbir! Takbir! Tunaingia moja kwa moja kwa washindi wa juzuu mbili. Ndiye hawa washindi wa mwisho wamefungana. Wanane ni Sofia Salumu aliyepata asilimia 97. Sofia Salumu 97, mshindi wa 8.
Sofia, mashallah.
Wa saba
Mabruk. Zawadi
Zawadi yake ni saa ya mkononi. Takbir. Namba 7 ni Firdausi Mbaruk. Firdausi Mbaruk mshindi namba 7 aliyepata asilimia 97. Takbir. Takbir. Zawadi yake ni saa ya mkononi. Namba 6 ni Shurahbil Talib amepata asilimia 97.2.
Talib,
Zawadi yake ni saa ya mkononi. Takbir.
Shurahabil,
Namba 5 ni Yusra Abdallah aliyepata asilimia 97.5. Zawadi yake ni saa ya mkononi. Takbir. Takbir. Namba 4 Sumaiya Said. Sumaiya Said ni mshindi namba 4 aliyepata asilimia 98. Takbir. Takbir. Namba 3 ni Yusra Ali aliyepata asilimia 98.2.
mashallah.
Yusra Ali mshindi wa tatu aliyepata asilimia 98.2.
Zawadi yake
Zawadi yake ni
nini? Huu wa pili
saa ya mkononi pamoja
mathematical set
mathematical set. Takbir.
na kofia
Takbir. Huyo ni watatu, Yusra Ali.
watatu,
Watatu Yusra Ali. Hiyo kofia tampa kaka yake. Hamna shida.
kofia na kakake
Hamna shida. Ana dogo zake, ana kaka zake huyo. Amepata mathematical set, kofia pamoja na saa ya mkononi. Takbir. Takbir.
sasa nipe nayo,
Atampa hata baba yake.
nipe na saa au nini? Shukran.
Namba 2 aliyepata asilimia 98.5, jina lake ni Yasri Mahmud. Yasri Mahmud ni mshindi wa pili aliyepata asilimia 98.5. Takbir. Takbir. Zawadi yake ni rangi za kuchorea, jagi la maji ya kunywa pamoja na glasi za maji ya kunywa. Takbir.
Wewe ni mbona
Bingwa au namba 1 wa kundi hili la juzuu 2 amepata asilimia 99.
iko pia ukabaye ndio hii hapa,
Jina lake ni Aziza binti Maulidi, amepata asilimia 99, ni mshindi wa kwanza wa juzuu 2.
huyu namba 2 umshamaliza
Takbir. Takbir. Zawadi yake ni rangi za kuchorea, jagi la maji ya kunywa pamoja na glasi zake. Takbir. Takbir. Juzuu 3. Namba 7. Juzuu 3 tunachukua washindi watano tu. Washindi watano. Mshindi wa tano ni Fatma Siasa aliyepata asilimia 94.5. Takbir. Takbir. Zawadi yake ni saa ya mkononi. Namba 4 aliyepata asilimia 95, jina lake ni Hudhaifa Haji, amepata asilimia 95, ni mshindi wa 4 wa kundi la juzuu 3. Zawadi yake ni rangi za kuchorea. Takbir. Takbir. Namba 2 ni Khadija Ali Ali, ameshika nafasi ya pili. Mshindi wa tatu ni Jawadi Abubakar aliyepata asilimia 95.5. Jawadi Abubakar 95.5 ni mshindi wa tatu juzuu 3. Zawadi yake ni kofia pamoja na mathematical set. Takbir.
huyu Hadija
Mshindi wa mbili aliyepata asilimia 96, jina lake ni Khadija Ali Ali.
Aisha, wewe uendelee kuvai. Usiache.
Zawadi yake ni kompasi pamoja na saa ya mkononi. Takbir, takbir. Namba 1 wa kundi la juzuu 3 aliyepata asilimia 97, jina lake ni Jasmini Jabbar. Huyu ndiye kiongozi wa kundi hili la juzuu 3 aliyepata asilimia 97, jina lake ni Jasmini Jabbar. Zawadi yake ni
Jaji.
jagi, mathematical set, jagi pamoja na glasi za maji ya kunywa. Takbir, takbir. Tunaingia kwa washindi wa juzuu 5. Hawa pia tunawachukua watano. Mshindi wa tano si mwingine bali ni ambaye aliyepata asilimia 98, jina lake ni Hidaya Ali. Hidaya Ali ni mshindi wa tano wa juzuu hili la juzuu 5 aliyepata asilimia 98. Zawadi yake ni saa ya mkononi. Takbir, takbir. Namba 4 aliyepata asilimia 98.5, jina lake ni Samira Stambuli. Mshindi namba 4 aliyepata asilimia 98.5, zawadi yake ni saa ya mkononi. Takbir. Namba 3 ni Yusra Haji aliyepata asilimia 99. Namba 3 Yusra Haji aliyepata asilimia 99 ni mshindi wa tatu wa juzuu 5. Takbir.
Ndio.
Namba 2 aliyepata asilimia 99.2 si mwingine bali ni Balqis Said.
Ndio. Juba na saa.
Balqis Said ni mshindi wa pili aliyepata asilimia 99.2. Zawadi yake ni rangi za kuchorea pamoja na juba rangi jeupe. Takbir, takbir. Kiongozi au bingwa wa kundi hili la juzuu 5 aliyepata asilimia 99.5, yani huyu kamwachia jaji asilimia nusu tu katika 100, si mwingine bali ni Adila Salim.
Adila Salim, mashallah.
Adila Salim ni mshindi namba 1 wa juzuu 5 aliyepata asilimia 99.5. Zawadi yake ni mtandio.
Mtandiko. Nikitaka nimvalishe huyu. Basi ashike tu.
Zawadi yake ni mtandio pamoja na mathematical set. Takbir, takbir. Juzuu 7. Mshindi namba 3 aliyepata asilimia 94.0 si mwingine bali ni Nasri Nasibu. Nasri Nasibu ni mshindi namba 3 aliyepata asilimia 94. Takbir, takbir. Namba 2 ni Ihsan Ali amepata asilimia 95, ni mshindi wa pili wa juzuu 7.
Okay, itabidi uchukue hiyo. Ongezea na hii.
Huyu zawadi yake ni kofia, mathematical set pamoja na saa ya mkononi. Takbir. Ihsan Ali zawadi yake ni kofia, saa ya mkononi, rangi za kuchorea pamoja na mathematical set. Takbir, takbir. Namba 1 wa kundi hili la juzuu 7 aliyepata asilimia 98 si mwingine bali ni Aisha Uthman.
Namba moja huyu au ndo bingwa kundi hili aliyepata asilimia 98. Takbir!
Allahu akbar. Mashallah.
Zawadi yake ni mtandio pamoja na jagi la maji ya kunywa, pia vile vile na glasi za kunywa maji ya kunywa. Takbir! Washindi wa juzuu 10, tukianza na mshindi namba 3 aliyepata asilimia 92, si mwingine bali ni Amina Umar. Ni mshindi wa tatu wa kundi la juzuu 10 aliyepata asilimia 92. Zawadi yake ni mtandio, saa ya mkononi pamoja na rangi za kuchorea. Takbir! Takbir! Namba 2 aliyepata asilimia 96 si mwingine bali ni Farida Hassan. Namba 2 huyu aliyepata asilimia 96. Zawadi yake ni mathematical set, saa ya mkononi pamoja na mtandio. Takbir! Takbir! Namba moja aliyepata asilimia 98, juzuu 10, namba 1 aliyepata asilimia 98, jina lake ni Zar'i Almadan. Zar'i Almadan ni mshindi namba 1, ni kiongozi, ni bingwa namba 1 wa kundi la juzuu 10, asilimia 98. Zawadi yake ni kofia hiyo kama mnavyoiona, pamoja na mathematical set, pamoja na saa ya mkononi, pamoja na jagi, pamoja na glasi zake. Takbir! Takbir! Juzuu 15, hawa walikuwa ni wawili, pia vile vile tutawataja kama walivyo. Mshindi wa pili aliyepata asilimia 96 si mwingine bali ni Qasim Ali. Qasim Ali ni mshindi wa pili aliyepata asilimia 96. Zawadi yake ni
Tena hana kofia.
msahafu wa kusomea juzuu 30, kompasi, saa ya mkononi, kofia, rangi za kuchorea
Kwa nini nakuvalisha?
pamoja na peni. Takbir! Takbir!
Wewe uvai kofia.
Namba 1 wa kundi hilo juzuu 15 si mwingine ni yule ambaye aliyepata asilimia 98, jina lake ni Abubakar Saleh. Abubakar Saleh ni mshindi wa moja au ni kiongozi wa kundi hili la juzuu 15, amepata asilimia 98. Zawadi yake ni msahafu wa juzuu 30, kofia nyeupe, mathematical set na seti ya vikombe. Takbir! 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 Mshindi wa juzuu 20, hawa kwa wawili, si mwingine wa pili ni Anas Hassan aliyepata asilimia 96. Anas Hassan amejizolea zawadi kubwa ya kofia, saa ya mkononi, mathematical set, jagi pamoja na boksi lake. Takbir! Takbir!
Amepata asilimia 98, si mwingine bali ni Asia Saleh. Namba moja huyu amepata asilimia 98, zawadi yake ni saa ya mkononi, pasi ya kunyoshea nguo pamoja na boksi lake. Takbir! Takbir! Bingwa ambaye aliyehifadhi juzuu nyingi kuliko wote. Huyu ndiye namba moja wa shule hii aliyehifadhi juzuu nyingi kuliko wote. Ameshiriki leo juzuu 25, lakini kwa uhalisia sasa hivi tayari kwa juzuu 30, japokuwa haijakaa vizuri. Ana juzuu 30, lakini kwa siku leo juzuu 28. Si mwingine bali Nahdi Faqih. Nahdi Faqih ni mshindi mmoja wa juzuu 25. Huyu amepata zawadi nono kabisa ya jagi, seti na seti za glasi, jagi la rangi ya goldi pamoja na glasi zake 12, la pia kwa na boksi lake. Takbir! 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 Kufikia hapo tunasema alkamalu lillahi wahda. Ni wahimize tu wazazi, walezi, haya ni mashindano, na siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Sisi pia vile vile binadamu, ikiwa tumekosea basi alkamalu lillahi wahda. Kufikia hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwashukuru wazazi ambao mmechukua muda wenu kutoka asubuhi mpaka sasa hivi kuhakikisha jambo hili linaenda mpaka kufikia ukingoni. Na matangazo mawili. Tangazo la kwanza, Mungu akijalia Jumatatu tutaanza mitihani kwa shule nzima. Watoto tumewapa ratiba, wazazi fuatilieni hiyo ratiba watoto wenu. Kuna watoto ambao hawatafanya mitihani. Wale watoto wote ambao wanadaiwa ada, naomba mzazi ukajichunguze. Kama mtoto anadaiwa ada, basi atafanya mtihani hapo kuanzia Jumatatu. Tangazo lingine, tutakuwa na kikao cha wazazi siku ya Jumapili wiki ijayo. Tutakuwa na kikao cha wazazi siku ya Jumapili wiki ijayo ambayo itakuwa tarehe 1 mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akijalia. Kikao hicho pia kitakuwa na ugawaji wa ripoti kwa madarasa yote kutoka darasa la awali hadi darasa la 6. Darasa la 7 mtakuwa tutaonyesha matokeo yenu jinsi wanavyoendelea kwenye programu yao ya uboreshaji wa taaluma ambayo inaendelea kutoka huko nyuma mpaka sasa hivi bado inaendelea na hata leo. Mwisho ni wape shukrani. Mwenyezi Mungu akijalia tutasafiri tarehe 2 mwezi wa 9 kuelekea Zanzibar, ambapo tuna study tour yetu wanafunzi wa darasa la 4 hadi darasa la 7. Tunaomba wazazi ambao hamjalipia mlipie. Tumepewa nafasi, fursa ya mwisho mpaka Jumatano wiki ijayo tutakuwa mwisho wa malipo. Kama hujalipa mzazi, tunakuomba ulipe. Kwa baada ya kikao tu Jumapili, Jumatatu tutakuwa na safari. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kuchukua muda wenu. Kwa hiyo tunaweza tukatawanyika.